Kangaroo ni mojawapo ya majibu kwa wazazi wenye wana wa uzani mdogo. Njia ya kumshikia mtoto kifuani almaarufu Kangaroo Mother Care inazidi kushika kasi humu nchini. Wataalam wanadadisi ili mbinu hii kufaulu, mama anapaswa kumshikilia mtoto wake kifuani kwa takriban saa 18. Mwanahabari wetu Mary Muoki alizungumza na mama mmoja na ameandaa taarifa hii.
Ni Nancy Nyokabi aliyejifungua mtoto mwenye uzani wa gramu 1500 tu, jambo lililomtia wasiwasi.
This one was 1500 grams. So niliwaweka kangaroo. Huyu nilimweka the third day of birth, ndo nilimweka sasa kangaroo. Yeah. And by that time alikuwa nursery na nilikuwa namtoa kwa incubator namwekea, because we usually go to nursery after every 3 hours. So after every 3 hours namweka kangaroo.
Nyokabi yosema amenufaika kwa njia hii.
The benefit I've seen of kangaroo is one, the baby is able to add weight more than when this baby is in the incubator. The bonding between the mother and the baby inasaidia sana.
Catherine Mutinda ambaye ni daktari mtaalamu wa watoto kwenye hospitali ya Pumwani amesema kuwa maisha ya watoto wanaozaliwa na uzani wa chini yamo hatarini ikiwa hatua madhubutu haitachukuliwa.
The term baby has mature all the systems, from the brain to the heart, to the lungs, to the gastric system, to his feet. They are all mature. They are term, they are ready for the outside world. But the preterm baby is not ready. From the brain all the way to the legs, they are not ready. So when they are not ready, we really have to fight for them to be ready. And one of the biggest issue is how they keep their warmth, how they keep warm. And that is where you see things like incubators, kangaroo mother care, basically going to addressing their warmth.
Mary Muoki, KTN News.